Tangazo la kifo cha Mama Lucy Muthoni Kibaki Jumanne kutoka Ikulu limepokelewa kwa mshtuko kutoka kwa Wakenya wa matabaka mbalimbali. Rais Uhuru Kenyatta akiwa wa kwanza kuifariji familia ya Rais mstaafu Mwai Kibaki. Katika kikao cha bunge la kitaifa, wabunge walichukua fursa ya kwanza kuomboleza na familia ya Kibaki kwa kumbukumbu za Mama Lucy. Viongozi mbalimbali wa kisiasa wakimtaja Mama Lucy kama mtu aliyechangia pakubwa katika vita dhidi ya maambukizi ya ugonjwa wa ukimwi na hata kuanzisha hospitali inayoshughulikia afya ya akina mama.
After I was chased from ODM, Mzee Kibaki adopted me and Mama Lucy Kibaki adopted me. Politically, they adopted me because it was through Mama Lucy Kibaki and Mzee Kibaki that a number of projects went to my constituency.
She was a no-nonsense lady, and we are calling upon leaders to emulate her openness, her way of doing things, instead of being a pretender, preaching water and you drink wine.
We've lost a great woman leader who taught us how to be brave and speak our minds without fear. Mr. Speaker, we'll all remember her for having made the people of Kenya realize that there was an office of the First Lady.
She was a great lady. She helped us a lot during her time.
Kama mimi, I lost my friend because I know how far we came with her, but I know God is going to keep her.
Kupitia barua yao kwenye vyombo vya habari, baraza la magavana lilinukuu mchango wa Mama Lucy katika uimarishaji wa taifa, hasa elimu na afya. Wakenya wamechukua fursa hiyo kutuma jumbe zao za makiwa kwa familia ya Rais mstaafu Mwai Kibaki.
Tunakukumbuka vile ulisimama na Mzee Kibaki akiwa president na ukadefine role ya First Lady.
We forever remember you, Mama, for your efforts more so in fighting HIV AIDS infection and even for the several land that you made in this country. We love you.
She fought about women, HIV. I'm a member of our hospital, Mama Lucy Kibaki. It's near my place, so anytime I walk in there, I remember her personally.
Was a person who really liberated the country from bad political leadership that we never liked.
Ako na kijana moja, sisi wale tulioathiriwa Kibera, alitusaidia sana, Jimmy Kibaki, mtoto yake alitusaidia kwa njia moja na nyingine kwa kutuhurumia vile mateso tulipata huko Kibera.
Dena Rose, QTV.